Hi guys, saseni. Hey, it's another beautiful morning, it's another beautiful day. Na as you can see guys, nimefurahia kukuja hapa. Every time nikikuja kumake a video, na feeling like I'm talking to you guys. Eh? So, nataka kuambia asanti. Thank you so much guys. Thank you to my new subscribers. Karibuni sana, karibuni sana na the OGs wenye tumekuwa hapa kutoka day one. Hey, mapenzi inaendelea kuzidi. I love you so much guys. And kama ninawaambianga, hii channel haingekuwa channel bila nyinyi, haiwezi kuwa platform bila nyinyi. So nawapenda sana, nawapenda sana guys. So leo nataka tuongelee kitu nimekuja kunotice, na sio hapa Germany peke yake, kila mahali in diaspora. Unakuta mtu akiwa Kenya ni mtu amesoma, mtu ako na value, mtu anajua ni nini anataka kwa maisha, anataka kwenda kuangalia greener pastures abroad. So anaenda nje, akifika nje anawacha wale watu wamepata huko wamkanyange kwa kichwa, wamtembelee, eh? Wamtembelee. So this is something, wacha niongee kwa huku Germany. Hii ni kitu nimekuja kunotice huku Germany. Watu wengi wanakujanga huku wakianza kufanya makazi, wanawacha Wajerumani wawakanyange kwa kichwa. This is an issue nili experience back in the days nikiwa mwanafunzi. Nimekuja niko kwa groups za wamama, naona wamama wanaandika venye wanalianga kwa choo, wenye ma colleague jobs hawaongeleshangi, venye wana feel ni kama hawataki, hawapendwi. Of course they wana feel ni kama wanatreatiwa vi different, like they even think they are being treated the way they are being treated because of their color. So mi nataka kukuambia kitu moja, na this is the last video I made on my other channel. Know your value. Kila mtu ambaye ako huku, the moment ulienda hiyo embassy, American embassy, Dubai embassy, German embassy, and they stamped that visa, it's because they saw something. They saw that you have something that you can add to their country. They saw una value yenye waliona huyu akikuja huku kwetu atakuja kuadd hiyo value. It doesn't matter kama we ulikuja kama au pair and you thought, oh, I have no cause, I'm coming. They saw something. You have something. Usiache mtu yoyote kwa sababu ati ni Mjerumani akuzimie nyota yako. Usiache mtu yoyote akuzimie nyota yako. Lakini shida moja yenye inakuanga huku Germany, shida moja yenye tuko nayo most of us foreigners ni watu walikataa kusoma Kijerumani. Unakuta wengine wanasoma Kijerumani wapite mtihani, but hawasomi Kijerumani waweze kujiexpress. Na kama kuna kitu ingine nilikuja kunotice, if you cannot speak up, kama huwezi jiongelelea huku Germany, ya, watakutembelea, watakukanyanga kwa kichwa. He? Kwanza kwanza wacha nikwambie, hata Wajerumani ni wazuri. Do you know our other foreigners, our weupe, watu wa Poland, watu wa Turkai, watu wa hizi country zingine, they are the worst. They are the worst. Eh? They are the worst, especially kama wanaweza ongea Kijerumani kukuliko. Eh. Eh? Eh. Guy, they are the worst. Unaweza fikiria huku ni kwao. Unaingia kazi mtu anakuangalia ile ya, eh? Ni kama umejikunia ama uko na oroharo kwa uso. He? These people are bad. Huku Germany, foreigners are the worst enemies. Mnasemanga sijui wa Kenya tunachukiana, wa Afrika tunachukiana. Hebu enda mahali ukute wa Mauslender wawili, ma foreigners wawili. Unaweza fikiria ni kama moja ndio anafaa kukua hapa, huyo mwingine hafai kukua hapa. But one thing I know for sure, if you can speak German, kama unaweza ongea Kijerumani, usiache mtu akukanyange kwa kichwa, usiache mtu akutembelee, usiache mtu akufanye udevalue yourself. Eh? Unajua wanafanyanga mtu anaanza kukua na imposter syndrome. You start feeling like you're not good enough, eh? Just because I'm a Kenyan, just because mimi ni mweusi, naweza allow huyu mtu afanye venye anataka na mimi. Naweza allow huyu mtu animake venye na that bad feeling, unaenda unajifungia kwa choo unaanza kulia. Guys, speak up. Speak up for yourself. Unaambia mtu ni nini mbaya? Mbona nakusalimia unakataa kunisalimika? Uko na shida na mimi? Kama uko na shida na mimi tuongee saa hii. You speak up. Hiyo ni kitu moja nilikuja kunotice.
Na the moment you start speaking, especially let's say in the morning before makazi zianze, watu wao upatiana Übergabe. Übergabe ni kama ni kuchange shift, mnaambiana venye kulikuwa. Ongea hapo mbele ya kila mtu kama anakusikia. Uambie leo nataka mjue hivi. I thought this is a global place of work where sisi wote, unajua hiyo umewaita racist without saying they are racist. Uambie, I thought this is a global place where everyone can work. So kama kuna mtu yoyote ana shida na mimi, ama nimekukosea, ama kuna kitu ambayo sijafanya vizuri, yeah? Instead of talking behind my back, mnakuja mnasema hapa kwa Übergabe, ama unakuja unaniambia Ruth, iko hivi na hivi. Lakini ukinyamaza, ukisikia ati watu wanakuongelelea behind your back and you're not saying anything, ha, ha. Guy, these people are going to step on you. Utakuwa unasikia asubuhi inafika hivi, unasikia unaenda kazini, unasikia kulia. Guys, hey, and I'm sure it's the same thing in the other places. Najua hawa watu they feel, unajua hii ngozi yao hawajaiwacha kuona like they are special than us, ama they feel like tulikuja huku kupumua hewa yao. He, nginya ndathigina, nginya nĩ ndathigina. I had that issue here. Tulikuwa na hiyo issue time bwanangu alikuja akachange job. Anakuja nyumbani ananiambia kuna makoligi hawamfurahii, hawampendi, wanamuongelelea nyuma yake. Nilimwambia kesho asubuhi, kesho asubuhi uulize hapo kila mtu kama anasikia, mtu ambaye ako na shida na wewe akuambie hapo kama kuna kitu yote ambayo hujafanya vizuri, mtu akuambie. Na hakuna mtu yote anafaa kuongea behind your back. The one thing I know for sure, if you address them in a group, next time huyo mtu ataenda kuambia mwenzake, he, uliona venye Ruth hafanyi hivi na hivi, atakuangalia ile, he, si alisema mwenye ako na shida na yeye, ama ukiona hajafanya kitu vizuri, uende umwambie. So address them as a group. Kuna hiyo team meeting, kuna kuanga na team meeting kwa kazi. Sema hapo, sema hapo. Kama kuna mtu ako na shida na mimi, akuje aniambie, ama a report, we go for a sit, we tuende tukae chini tuongeleshwe, but sio kuongelelea behind my back ama kuniangalia vibaya huku kama nimebeba mavi kwa kichwa. Talk to them. Hey, hey. Kwanza kuwa mdogo kama mimi, alafu wakuwe hao ni wakubwa. He, hao watu watakufanya usikie uone ni kama hata huko una deserve kukuwa umezaliwa. He? Uone ni kama huko una deserve kukuwa Like I said guys, hii kazi unapata mtu ako na the same level of education kama wewe. He? Mmesoma, mko na the same career, mko na the everything. But ye haoni ni kama Ruth, huyu ametoka Kenya huko kwenye wanalala nje akuje. Don't let them make you devalue yourself. Nisikia tena huko nje mtu amelia. Kuna mahali niliona mtu amepost. Nilisikia makasiriko, nikasikia, nikaanza kujiuliza mbona hapa kwa hii comment section mtu haezi tuma audio, because saa zingine kutype hizi vitu, hey, kutype hizi vitu zinatuma mtu asikie ni kama atagoroka. Ukiimagine ati na type hiyo kitu, unasikia ni kama utagoroka. Like I said, never devalue yourself. Usiende Germany ukute ati huku akina Ruth wamefanya nursing na wewe ulikuwa unataka kufanya something corporate like banking, something to do with finance, insurance, something big. Ufike huku usikie huku kila mtu anafanyanga nursing. Ooh, you do nursing. Don't do it. Follow your dreams. Don't devalue yourself to fit in. Don't devalue yourself to fit in. Eh? Hata mimi naweza penda kuenda huko, naenda hospitali na treatiwa na Mkenya. Sio lazima sisi wote tukue ati matako o'clock. So ukikuja huku ama ukienda majuu yoyote, usifanye kitu juu mwenzako anafanya. Fanya ile kitu ulikuwa wewe unataka kufanya, unless ilikuwa kitu ya ujinga, u step up, but don't go down to fit in. Sawa sawa. Alafu kuna mtu niliona hapo kwa comment section aliandika, oh, if they act like that, act like them. Jesus Christ. He, be better.
Be better. If you act like them, watakugeuzia hiyo kadi. Wataanza kukusema venye una make Arbeitsklima. Arbeitsklima ni climate huko kwa job. Hiyo ni direct translation. Ikuwe boring. He? Don't act like them. Don't act like them. Hey. Hii ni mambo ingine inatumanga nisikie saa zingine kukasirika. Nikikuta mtu amedrop such a comment ama ameandika hapo venye ati analia kila siku, ujue huyo ni mtu ashaingiwa ndani ya kichwa. Ameonyeshwa hii masomo wewe ulisoma huku unafaa kusoma. Ameonyeshwa ne wana. You are not supposed to be the person you are. Don't devalue yourself because of such nonsense. Wapatie your opinion, Meinung yako. Hata kama hujui kuongea Kijerumani, enda upractice the whole night. Kesho by their Übergabe. Waambie na kuna kitu moja nimenotice hapa kwa hii team. Talk to them as a team. Usiongeleshe mtu kama individual. Talk to them as a team. Kuna kitu moja nimenotice hapa. Asubuhi naingianga nasalimia watu wengine, they don't even, wanashinda wakiniangalia vibaya. Kama mtu ako na shida na mimi, mtu asiende kuniongelelea na huko. Hakuna mtu atakuongelelea cause watakuwa si alisema akiongelelewa, unajua? And usitembee ni kama umenyeshewa, ati unaanza kutembea hivi juu hakuna mtu anataka kuongea na wewe. Bullshit. Nonsense. Hii maneno tuache kabisa kabisa kabisa. Na kama uko na swali unipigie tuongee. Anyways. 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 Wacha turudi sasa kwa maneno ya furaha. Nawapenda sana guys. And yeah, najua kuna watu wengi sana huko nje. They are looking forward kwenda majuu. Ukienda majuu, ukienda diaspora yoyote, si lazima ikuwe Germany. Remember to always try to add value to the value that you have. Kila mtu ako na value yake. Kila mtu ako na kitu ambaye anaweza, ako na nyota yake. Usiai enda nje diaspora just because umepata tuko wazungu ni wengi, unawacha wakutembelee. They make you feel like you're no one. You start devaluing yourself. Hapana. Look for the right people. Look for the right information. Make sure you stay up to date, because hii ni kitu ingine inatumanga mtu aanze kudevalue themselves. If you're not up to date, if you don't know the laws of the place where you are, make sure you are integrated to fit in. Always look for things or look for people who are going to add value in your life. Usiai kaa na watu ambao wanatuma ujichukie, wanatuma udevalue, wanatuma uende chini. At the end of it, unazima nyota yako. Halafu before nimalizie hii video, kuomba. Hata kama hujui kuomba, ongea na Mungu ni kama unaongea. Ongea na Mungu ni kama unaongea. Na jana nilikuwa nasoma kitabu ya Biblia, nasomanga Bible by the way, Psalms 127. Inasema kitu yoyote ambayo inajengwa bila Mungu itabomoka. So hata hii safari yako ya kwenda Germany, ya kwenda diaspora, make sure umeweka Mungu ndani. Ombea safari yako, ambia Mungu, this is my new journey. Hii ni safari mpya ambayo nimeanza. Ningetaka uniongoze, uniguide. Kila kitu ambayo unafanya, make sure Mungu ako ndani yake. Kwa sababu ukifanya kitu kulingana na uwezo wako, itabomoka. So, kumbuka kuweka Mungu mbele kwa kila kitu. Naona ni kama tutaingilia pastoring for real, eh? Anyway, uweke Mungu mbele kwa kila kitu ambayo unafanya. Hata safari yenyewe, hata the thought hiyo kukua na hiyo the thought of hiyo thought ya kutaka kwenda majuu, weka Mungu ndani. Manifest on something. Speak on it, ombea kitu. Na Mungu akikuleta mahali, si ni yeye muliomba na yeye hiyo safari yote amekuwa akikuguide. So ako ndani ya hiyo safari. So kila kitu itaenda vizuri na atakuguide, atakusaidia kupata the right people. By the way, kumbuka kuna Abraham alikuwa na huyu anko yake alikuwa anaitwa Lot, mwenye walifuatana sana.
Lakini the wakati ule Abraham aliachilia ngo yake huyo Lot, ndio Mungu aliweza kumbariki. Omba pia Mungu akutenganishe na marafiki ambao ni wabaya, akutenganishe na relationships ambazo zina kudevalue, hazipelekani na mambo ya Mungu. Omba Mungu akutenganishe na vitu. Unajua saa zingine kuna vitu tunafanya, vitu ambazo hazifurahishi. Omba, alafu kila mtu kwa hii dunia anatumiwangwa mtu ambaye atamsaidia, destiny connector. Maybe mimi ndio destiny connector wako, maybe mtu mwingine ndio destiny connector wako. Lakini ukiona mtu anataka kukusaidia lakini kila time uko una acknowledge, unaenda mbele unasema, nilianza hii biashara lakini kama sio Ruth singekuwa ni. That's not a destiny connector. Huyo ni rafiki mbaya, mweke kando. Okay? Anyways, before nianze kupreach hapa, acha tumalizie hii video hapa guys. I love you and see you on the next one guys. See you on the next one. And by the way, see you guys follow me on Instagram. Najiita Waithera Muiruri pale Instagram na TikTok naitwa Ruth Kim. Yay! Na mimi nitawafuata. Unajua kuna watu hawana YouTube channel but they have Instagram, wako na TikTok. Tufuatane huko. Sisi ni familia. Love you guys and see you on the next. Ai! Nilisahau kusema msubscribe. Na msubscribe and like and drop a comment. Bye bye.